Na nichukue fursa hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa motivation hii anayowapa wachezaji wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Shabiki wa Simba Justin Mwakitalima akiwa yuko hapa na bendera zake. Vipi ndugu yangu?
Ninamshukuru Mungu mwingi wa rehema. Hii kazi ilikuwa sio ndogo kama watu walivyokuwa wanaifikiria, wala haikuwa nyepesi kama watu walivyokuwa wanaifikiria.
Eti
Tuliamua wana Simba kuungana kwa pamoja, tuliamua wana Simba kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametutuma tukakifanye. Leo wana Simba, leo wa Tanzania, leo Afrika nzima walikuwa wanaangalia nini mnyama na kwenda kufanya katika nchi hii. Niwashukuru sana viongozi wa Simba, niwashukuru mashabiki wa Simba, niwashukuru wachezaji wa Simba, wametuheshimisha. Ndio maana tunatembea na bendera mbili, moja ya Simba Sports Club, hii moja kwa ajili ya kuliwakilisha taifa la Tanzania. Simba ndio teule la Watanzania, hakuna timu nyingine Tanzania kama Simba. Simba ndio wateule wakombozi wa nchi hii katika soka la mpira.
Ulidhani ingekuwa rahisi pengine kuvuka hatua hii?
Haikuwa nyepesi, ninapokuambia haikuwa rahisi. La mwisho kabisa niwaambie wana Simba, ninampa Ahmed Ally, nampa maua yake makapu yote. Kama ningekuwa afisa wa jeshi, basi Ahmed Ally ningempa vyeo vyote amalizane navyo.
Elie Mpanzu,
Yule ndiyo Elie Mpanzu Kibisawala, mwamba wa kutoka DRC, Democratic Republic of Congo.
Musa Pinpin Kamara.
Tukutane, ndiyo golikipa bora wa mashindano Afrika. Yule ndiyo golikipa bora wa mashindano Afrika mpaka muda huu katika mashindano ya Champions.
Umeshampa mpaka muda huu kuwa na hofu wakati wa penalty?
Wala hatukuwa na hofu kwa sababu penati sisi ndio uzao wetu, penati ndio shughuli zetu sisi. Kwa hiyo nimwambie tu wana Simba, tuendelee, tukutane kituo kinachofuata.
Walikuwa wanadhani mnaishia hapa na mwaka robo inaendelea.
Yaani hiyo ni sawasawa na kusubiri meli airport, kwamba unasubiri meli airport.
Kocha amesikia kilio chenu, amemwanzisha Des Mukwala.
Ya yule ndio Dese Jesse Mukwala leo amefanya kile ambacho yeye ametumwa akafanye na mwalimu, na ndio maana nimewaambia Watanzania tuendelee kutulia, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Tuna uhakika Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa mara ya kwanza tunaweza tukaleta kombe la shirikisho katika nchi.